Goals and aspirations. On behalf of the Multimedia University Management Board, staff, students, and the entire university fraternity, I wish to convey our heartfelt condolences and pray that God of all mercies may comfort you during this difficult time. We commit the deceased family to God, who heals the brokenhearted. May his hand of mercy be on you and grant you peace. Till we meet again, may her soul rest in eternal peace. Professor Geoffrey Kihara Rorimo, Acting Vice Chancellor. So at this point, allow me to welcome the Chair of Council to say something.
Asante, the Dean of Students. Poleni, ningependa hao wanafunzi, kuna mmoja wao ambaye alikuwa akiishi kwa room moja na the late Sylvia. Nafikiri ni vizuri hata msikie kutoka kwa kinywa chake, itakuwa vyema. Basi wanafunzi, sema tu jina lako, alafu the roommate anene kidogo. Asante.
Abana baminto mbuya more. God is good. Ase amarieta nkoro kwa Kuruso Derrick. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Michael Okoth, classmate wa Sylvia Kemunto.
Praise God. Praise God once more. My name is Mercy Wangoi, a former high school mate of Sylvia and a schoolmate Multimedia. May her soul rest in eternal peace.
God is good. Kwa majina ni Neununa Munira, classmate wa Sylvia and the best friend.
God is good. Kwa majina naitwa Maureen Mugo, mimi nilikuwa faculty representative wa Sylvia. Asante.
Bwana asifiwe. Naitwa Catherine Wanja, Deputy Multimedia University.
Praise God. Naitwa Deborah Rito Kwamboka. Huko ni home place kwetu, lakini I'm friend to Sylvia.
Naende nkobakwani mbuya more. Ishmael Oisebe, the classmate to Sylvia and the close friend.
Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Salama Menza Abigail, jina ya kwanza. Niko mwaka wa nne, nafanya electrical engineering. Nilikuwa nampenda Sylvia. Hizo miezi nimekaa na yeye, nilikuwa namjua kama mnyamavu, ametulia. Tulikuwa tunakaa vizuri. Nilikuwa nampenda. Nilikuwa napenda pia marafiki wake. Mjue Sylvia alikuwa mtoto mzuri. She didn't deserve to die that early. Hadi nilikuwa juu alikuwa ananyamaza, mi nilikuwa na initiate conversations na hadi nikitoka namwambia nimeenda mahali fulani na fulani. Tulikuwa tunakaa vizuri. Kwa familia, kama kuna kitu ningeweza kufanya kuzuilia, ningefanya, lakini sikuweza. Hadi nilikuwa namwalika events za CU, juu mi nakwanga CU. Hizo events za katikati namwalika, tulikuwa tunaenda zingine. Sunday hakuwa anakuja juu yeye ni wa Sabbath day. Nilimwacha amelala, sikumwambia bye. So kama kuna kitu ningeweza kufanya ningefanya, lakini Mungu anajua. Hadi kwa uchunguzi hiyo Sunday, mamake aliponiambia mpati kwa simu, tumekuwa na mamake hizo siku zote tukiandikisha statement, tukitafuta Sylvia. Kwa akili yangu, kwa roho yangu nilikuwa nataka tu kuamini Sylvia tu ako sawa,